Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitu imeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kihappen basi utakuwa kwanza kukufikia. Na hii ni exclusive interview, nipo na katibu, I mean mwenyekiti wa vijana kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, John Pambalu, na tuna mambo mengi mazuri ambayo tunapaswa pia kuyazungumza, na kikubwa zaidi ni exclusive ya kwanza kabisa kuruka kupitia Icon TV. Tunakwenda uchaguzi wa 2020, kama vijana mmejiandaje?
Kwanza mwenyekiti, I mean katibu wetu ametangaza muda wa kutia nia. Kutia nia, kuna utaratibu wetu wa ndani ya chama. Kama ni diwani unaandika kwamba una nia kugombea udiwani, kama ubunge, mbunge unaandika una nia kugombea ubunge. Mwaka huu ni mwaka ambao ndani ya Chadema tutasimamisha wagombea udiwani na ubunge wengi kwenye taifa la Tanzania kuliko wakati mwingine wowote. Wito wangu kwa vijana wa Chadema na wasiokuwa wa Chadema wakachukue kadi waandike nia ya kutaka kugombea udiwani na ubunge. Hata kama urais sheria ingeturuhusu tungegombea, lakini sheria hairuhusu, inataka uwe above 40 years, kitu ambacho kinatunyima haki sisi vijana kugombea. Kama sheria ingeturuhusu na kwenyewe tungetia nia, lakini katika hatua ya sasa sheria inaruhusu kwenye ubunge na udiwani. Vijana wenzangu wote wenye nia njema, wenye mapenzi mema na taifa lao la Tanzania, andikeni. Hiyo ni hatua muhimu sana kuelekea kuwa na wagombea candidates imara zaidi watakaoweza kubadili historia wa Tanzania wakati tunamiliki Ikulu ya Tanzania mwaka 2020 2025.
Na wewe kama diwani pia kupitia kata ya Butimba, mipango ikoje? Kwamba unarejea kwenye udiwani, unaenda kwenye ubunge, nini kinajiri pia hapo? Au tutabakia huku ambako ni kwa mwenyekiti wa vijana?
Mwaka 2020 ni mwaka wa kugombea. Itoshe kusema kwamba nitawaonyesha kwa vitendo vijana wenzangu kwamba tunapaswa kugombea. Iwe udiwani iwe ubunge nitasema.
Lakini siwaambie, yani mimi ni kwamba unapowaambia na wao wanapata shamra shamra za kujua kwamba mwenyekiti wetu naye anakwenda kusimama kwenda kugombea.
Ndio nasema hivi, nia inatiwa kwenye udiwani na ubunge. Sasa nikisema nitagombea ubunge, wa udiwani atasema mwenyekiti ametuacha. Nikisema nitagombea udiwani, wa ubunge atasema katika hatua ya sasa na watanguliza wenzangu, lakini mimi pia ni miongoni mwa wagombea wa Chadema ndani ya chama.
Nikuulize pia swali lingine John. Tunajua kwamba wapinzani wengi wamekuwa ni watu ambao asilimia kubwa ni watu wanapinga kila kitu. Uhisi huku kwenye kupinga kwenu kila kitu mnaondoa ile neno swala la upinzani na kuondoa yale maendeleo ambayo labda huenda serikali anayafanya?
Kwamba
sababu Watanzania wanaamini kwamba serikali kuna vitu vizuri pia inavifanya, ingawa nyinyi wapinzani mnahisi na mnazungumza kwamba serikali haina jambo lolote zuri ambalo linalofanya.
Katika taifa lolote, ukitaka taifa life, zuia watu kufikiri kuwa na mawazo mbadala. Ukitaka taifa lolote duniani life, ondoa constructive criticism. Sijui neno zuri la Kiswahili nitumie lipi. Takutolea mfano. Kijana wa CCM atasema serikali yetu imenunua ndege. Kijana wa Chadema atasema ndege mlinunua kwa fedha za ndani kama mnavyosema, alafu elimu mnaenda kukopa nje. Uzalendo wenu uko wapi? Alternative idea kwetu tunadhani ndege wanaopanda 1% peke yake haiwezi kuwa sawa na majority ya vijana ama wadogo zetu ambao wako kule hawajui hatima ya kesho yao. Serikali inataka ikakope ipeleke kwenye elimu wakati ndege imenunua kwa keshi. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo ukimkuta mwana CCM atasema wanapinga ndege, lakini hawezi akaona thamani ya elimu ambayo kwetu tunaiona kinaweza kuwa ni kigezo kikubwa zaidi. Kwa hiyo nataka niseme Chadema ni chama ambacho miaka yote kimekuwa na constructive criticism ambazo zimesaidia katika kuleta mabadiliko kwenye taifa letu. Kwa mfano, walikuwa wanasema oh, swala la kikokotoo tuwape 25%, 25 nyingine Hizo 75 zilizobakia tuwape kidogo kidogo. Mheshimiwa mbunge mwenye zamana ya waziri Kivuli akaenda akazungumza akasema huu ni unyanyasaji, huu ni uovu. Serikali ya CCM ikaona oho, ili jambo wapinzani wana la kusema, wakakubali kwamba wapinzani hapa mmeshinda. Kule Mwanza walifukuza wamachinga, madiwani wote wakakubali na wakaidhinisha milioni 200 zitumike kufanya operation ya kuondoa machinga. I was the only one, nilitoka kwenye vyombo vya habari nikasema huu ni uovu. Wakafika mahala Rais Magufuli alivyokuja Mwanza akasema mimi nakubaliana na wale waliosema huu ni uovu, wamachinga warudi. Kama hiyo haitoshi, kule Mwanza walipandisha gharama za maji kwa zaidi ya 75%. Madiwani wote wakakubali na mbunge wao Mabula akakubali, but I was the only one. Nikatoka nikawaambia sio sawa, huwezi ukapandisha gharama ya maji kwa 75% wakati hujaongeza mishahara kwa wananchi. Wakasema kweli diwani wa Butimba ana hoja ya msingi. Kwa hiyo sisi wapinzani tusingekuwepo na tusingeikosoa serikali. Kwa hivyo viashiria vitatu nilivyokuambia, unategemea maisha ya Watanzania yangekuwaje?
John, unatokea Mwanza, lakini mimi naifahamu pia Mwanza kwa sababu nimesoma sekondari pia Mwanza, na nina watu ambao pia wanawasiliana nao pia Mwanza kujua pia hali za kisiasa pia ziko vipi. Kuna watu wananiambia kwamba Mwanza sasa hivi inaonekana kama upinzani hakuna. Hali kwako kama mwenyekiti pia wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia vijana, unaizungumziaje watu wakiwa wanazungumzia hivi? Tumeshuhudia madiwani wakihama, na juzi kati tu hapa kuna diwani mwingine wa kata ya Mabatini amehama pia, ameenda CCM. Kwenu hii inaleta ishara gani? Ishara gani kwa ujumla?
Kwanza, Yuda Iskarioti kusaliti mission ya Yesu haikuzuia safari ya ukombozi kuendelea. Mayuda wamo kwenye vyama vya siasa, wamo, na watu wanadhani eti sasa ndio watu wameanza kuhama Chadema. Aliwahi kuhama aliyewahi kuwa katibu mkuu Dr. Ward Kabur kutoka Kigoma, Chadema ipo. Aliwahi kuhama Dr. Peter Willibrod Slaa ambaye nchi nzima iliimba Slaa na aliwahi kuwa candidate wetu wa urais, Chadema ipo. Aliwahi kuhama candidate wetu Lowassa. Alivyohama Lowassa, tumesimamisha wenye viti wa vitongoji, vijiji na mitaa kwa zaidi ya 80% na kitu. Nimekuambia kata wilaya ya Nyamagana tumefanikiwa kusimamisha wagombea wa ujumbe na uwenyekiti zaidi ya 960. Utasemaje chama hakipo wakati tumeweza ku raise candidates wote namna hiyo? Utasemaje iko, yani unatumia variable ipi kupima kwamba hakuna Chadema? Mikutano umezuia, unafanya mwenyewe. Mikutano umezuia, unafanya mwenyewe, alafu unasema wale hawapo. Wakati huo tumesimamisha kila mtaa wajumbe wenye viti wao tumesimamisha. Unasemaje hicho chama hakipo? Mimi nataka niwaambie Nyamagana leo nilikuwa naona analysis leo, Nyamagana ina upungufu wa vyumba vya madarasa zaidi ya 1800. Upungufu wa vyumba vya madarasa zaidi ya 1800. Kaziangalie barabara za wilaya Nyamagana hazipitiki leo, hazipitiki. Alafu angalia changamoto ya maji jimbo la Nyamagana, hasa ya wakazi wanaoishi milimani, hawana huduma za maji. Wana guts zipi za kusema CCM inakubalika Nyamagana? Hata wao ukiwauliza wakwambia mbunge wetu amalize tu hapa aondoke, maana hakuna tulichoona anafanya. No, watapaswa kulipa gharama hizi 2020 ya kwamba walipewa dhamana na hakuna walichokifanya.
Asante kwa kuchagua kilicho bora zaidi. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini hii ilikuwa ni exclusive interview na John Pambalu, mwenyekiti kupitia Baraza la Vijana Chadema. Na niendelee tu kukusihi kwamba endelea kusubscribe YouTube channel yetu, jina ni moja tu, Icon TV TZ. Mimi naitwa Dan Kaboma, lakini usisahau pia kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook na Twitter pia, jina ni moja tu, Icon TV TZ. Shukrani sana.
Imetimia si haba miaka 3 kamili. Imetimia si haba miaka 3 kamili. Tuwapongeze pamoja, leo wamefanya hili. Tuwapongeze pamoja, wana wa Icon TV jamaa. Daima dawama, daima dawama.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.